Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Itakuwa vizuri kwa tutakaa kama halaka, yani kaza nafasi huko. Tukae. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatiha al-fatha at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuwafikia kuweza kufika kuanza kwa khairi, Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kuweza kuhitimisha na kumaliza kwa khairi insha Allah. Kama tulivyoeleza kwa lengo la kuweka darsa hii ni kuweza kukumbushana kwa Allah subhanahu wa ta'ala gharad na lengo yeye kutuumba katika ulimwengu ni kufanya ibada. Lengo asasi sisi Allah kutuumba ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa, hiyo ndo main reason ya wewe kuletwa ulimwenguni hapa. Kwa hivyo utafanya mengine yote, lakini ukiwacha ile la msingi uliletwa hapa, itakuwa wewe hujui kwa nini umekuja duniani hapa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Yani wewe ikiwa Mungu amekuumba ufanya ibada, huwezi kufanya ibada mpaka ujue namna gani utafanya ile ibada. Kwa hivyo ndio Mtume akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume. Katika riwaya imekoma hapo, na riwaya nyingine Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Sasa ilmu gani? Ilmu yote mtu kutafuta ni lazima. Mtume anasema talabul ilmi faridha. Kwa hivyo elimu yote ni lazima kila mtu asome ilmu ambayo kwamba utaweza kufanya wama khalaqtul jinna wal insa illa, hiyo ndio elimu ya lazima. Ile zaidi ya hapo ni sunna, kupatikana mufti, kupatikana ni fardhu kifaya, kupatikana kadhi. Yani mtu kusoma zaidi ya ile ni sunna ama huwa ni fardhu kifaya, lakini fardhu aini kwa kila Muislamu kusoma ni kiasi ambapo kwamba ataweza kufanya ibada yake. Mungu ameamrisha swala, somo, zaka, hija na ibada zingine. Kabla hujafanya ile ibada lazima kwanza ujue namna gani utafanya ile ibada. Na sasa sababu watu wengi wameghafilika na dini yao, utaona mtu yuwazaliwa nyumba ya Muislamu lakini aswali swala yake, ameona watu waswali na yeye waswali, mpaka atakuwa mtu mzima. Ukiangalia swala ina makosa moja mbili haisabiki. Ukiangalia udhu wake ina makosa. Kwa sababu gani? Ibada haifanyi kwa kuiga, lakini sisi tunafanya ibada kwa kutaba, fulani afanya na mimi nafanya, haifai. Ama mtu amesilimu aona watu wanavyoswali arukuu akawa afanya hivyo. Lazima ujue hii swala ni sharti gani kwanza kabla sijaswali nafaa niwe nazo, ni nguzo gani ambazo kwamba zitafanya swala yangu itimie, ni mambo gani nikiyafanya katika swala yangu itaharibu ile swala yangu, na vile ibada nyingine yote ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ndio tukasema tuweke siku 30, kitabu kidogo kidogo lakini ni kikubwa. Kidogo kwa walotangulia ulama, lakini kikubwa kwa sisi ambao kwamba tunasoma sasa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kitabu hichi siku 30. Insha Allah Mungu atuwezeshe tutamaliza, na hatuelezi kwa ndani sana kwa sababu kuna njia nyingi ya kusomesha kitabu. Kuna njia ya kusomesha watu ambao kwamba kila siku wako hapo mwaka miaka miwili, ukaeleza ndani na ndani. Lakini hapa tutaka kadri ya ilmu ya wajib bila ya lazima peke yake, kwa sababu watu wana shughuli zao, hakuna mtu anaweza kushika yeye kila siku ya magharibi hapa. Siku 30 insha Allah taala tuwe na muadhaba. Muhimu zaidi tuwe na nia nzuri. Uko msikitini itikaf, katika majlisi ya ilmu, malaika amekufunika na rahma. Yani kila nia kwa talabul ilmi, kwa mambo yote ambayo kwamba si nia nzuri, Mungu Subhanahu wa ta'ala ajalie naf'i mimi sote hapa na kujalia wewe kuweza kufikisha naf'i hii kwingine insha Allah taala. Kwa hivyo kitabu cha Safina ameanza muallif ambapo kwamba shekhe aliyotunga hichi kitabu aitwa Sheikh Salim bin Abdullah Al-Hadrami, ni mwanafunzi shekhe wa Hadramaut. Kitabu hichi ni kitambo sana ametunga, kimefanywa sharhi nyingi, Nailur Raja, Kashifatu Saja, Ghayat. Yani kuna wanazuoni wengi wamekuja baadaye wamesherehesha hichi kitabu, kwa sababu ni kitabu wewe sikiza, Safinatun Najaa, yani jahazi lenye kukuokoa. Ukilifuata utaokoka na dunia, utaokoka katika dunia hii. Kwa hivyo sema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kubainisha kwa sisi mambo yetu yote tunataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ya dunia na mambo ya dini.
Na akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kurefusha sharhi katika masuala ya swala ya Mtume na masahaba wote, na hakuna jambo lote, hakuna uwezo wote, hakuna nguvu wala uwezo wote isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza kueleza arkanul islami khamsa. Sisi kuna hadithi maarufu ambapo kwamba inaitwa hadithu Jibril ama hadithi Saidina Umar ambapo kwamba amepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar asema bainama nahnu julusun baina yaday nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa wamekaa masahaba katika jalsa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh tala alaina, hadithi ndefu, akaja mtu shadidu bayadhi, ana mavazi meupe, hana athari ya safari, kanzu yake safi, yani amekuja na mavazi ambayo kwamba hana athari ya safari yote na hatumjui sisi. Muhimu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu akamuuliza Mtume, akakaa karibu na Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, mal islam? Kwa hivyo yani dini yetu, akauliza kwanza mal islam, Mtume akamjibu, tutakuja kuzungumza. Kisha akamuuliza mal iman, Mtume akamjibu. Akamuuliza mal ihsan, Mtume akamjibu. Akamuuliza Mtume sallam, mata saa, kiyama ni lini? Mtume akamwambia la mimi la wewe, hakuna mtu ambaye ajua kiyama ni lini. Akamwambia siniambia alama zake. Mtume akamwambia alama yake ya kwanza na alama ya pili, akamwelezea alama mbili. Kisha alipokwenda Jibril, Mtume akawauliza masahaba, unajua nani yule? Akamwambia la. Mtume akamwambia hadha Jibril, huyu ni Jibril, atakum, amewajia yuallimukum amra, amekuja kuwafundisha mambo ya dini yenu. Yani dini yenu ina maana dini yetu ina mambo mangapi? Manne: Uislam, iman, ihsan na alamati saa. Kwa hivyo hivi ndio vitengo vya dini. Kitengo cha kwanza Islam, ambapo Mtume sallam alipojibu akasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamati salah wa ita'i zakah wa sawm ramadan wa hajj albayti man istata'a ilayhi sabila. Ndo muallif na shekha ameanza na hiyo katika ile, yani hizi mambo haya manne ndo kadri ya ilmu wajib. Muislamu lazima ajue katika Islam, mimi nitaswali vipi, mwanzo shahada ni vipi, nitaswali vipi, nitatoa zaka vipi, nafaa kufunga vipi, nafaa kufanya hija vipi. Na hizi si hizi peke yake. Islamu ina mambo mingi, lakini si haina maana kwa nguzo za Islamu hizi peke yake. Nikah ni katika nguzo za Uislamu, muamala na wenzako ni katika nguzo za Uislamu. Yani hizi zimetajwa kuwa ni muhimu, lakini yako na mengine pia. Muislamu pia ni lazima ajue katika arkanul iman, masala itakuja kuelezwa. Katika ihsan, Muislamu pia lazima ajue kadri ya wajib katika ihsan, ambao tazkia tabia yake, awe hana chuki katika moyo wake, awe na watu kwa roho safi, aishi vizuri na watu na alaka yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha na katika alama saa pia kuna kadri ambayo kwamba lazima pia ujue katika alama saa. Hii safina itazungumzia mambo haya arkanul Islam, kuanzia swala, saum, zaka na hajj. Tuzungumzia hapa. Ile nyingine masala katika swali la imani itakuja inshallah taala wakati mwingine. Kwa hivyo Sheikh asema arkanul islami khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Arkan ni neno la Kiarabu kwamba la zamana ni wingi wa kusema rukun. Rukun ni nguzo. Nguzo kwa lugha yani sehemu ya kitu ambayo kwamba ina nguvu zaidi. Yani katika kitu ile sehemu ambayo ina nguvu zaidi ndio inaitwa rukun. Kwa sababu leo itakosekana ile nguzo, ile kitu haiwezi kusimama aslan. Hakuna, haipatikani kile kitu. Kilugha Kama hapa msikiti ukijengwa, ikiwa msikiti umejengwa bila nguzo utasimama? Kwa hivyo lazima ujengwe na nguzo ndio upate. Kwa hivyo na Uislamu wako ili usimame lazima usimamishe zile nguzo za Uislamu. Kisheria nguzo ni juz min ash-shay la yatahaqqaqu ash-shay'u la juz min al-mahiya la yatahaqqaqu al-mahiyatu illa bihi, yani ni sehemu ya kitu, kile kitu hakitimii, hakipatikani kwa kamilifu isipokuwa kwa kile kitu. Kwa mfano ukiambiwa arkanu islami khamsa, sio tano, wewe usema mimi nakubali nne, moja sitaki, Uislamu wako haufai. Au mimi nakubali tatu, mbili. Kwa hivyo ili Uislamu wako utimie lazima ukubali ngapi? Zote tano. Vile vile ukiambiwa arkanu imani sita, lazima ukubali zote. Ukiambiwa arkanu sala 13, lazima ulete zote. Ukiwacha moja swala yako, kwa mfano sijda ni katika nguzo ya swala, wewe umeswali umeacha sijda moja, ile swala yako, kwa sababu umewacha sehemu ambayo ni ya muhimu katika ile ibada. Kinyume na sunna. Katika sunna swala mtu aweke mikono hapa, ukiwa umeswali hujaweka mikono hapa, swala yako haina, yani ile asli ile kama nyumba ukiambiwa hujapaka rangi, nyumba imesimama hajasimama?
Kwa hivyo vile vile katika swala, katika kuna vitu ambavyo ni nguzo, ni lazima, ikikosekana ile kitu hakifai. Ndo arkanul islami khamsa, nguzo ya Uislamu ni ngapi? Lazima zipatikane zote tano. Kwa hivyo nguzo ni sehemu muhimu katika kitu. Asema ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kumwamini, yani kukiri, kwanza kuwatakidi kwa moyo wako kwa yakini, kuwa na yakini kwa moyo wako na kubainisha kwa ulimi wako kwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, yani hapana chochote, hakuna chochote ambacho kwamba chafaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana shahadatu an la ilaha, kwa hakuna chochote. Wako watu ambao kwamba waabudiwa lakini hawaabudiwi kwa haki. Kwa hakuna kinachofaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ina maana kuna vitu vaabudiwa lakini si kwa haki. Kuna watu waabudu sanamu, sio? Kuna watu waabudu moto, kuna watu waabudu jua, lakini si kwa haki. Kwa hivyo la ilaha illa Allah manake hapana anayepasa kuabudiwa, ni la ni nafi, kukataza, ilaha, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakuwa Mtume Muhammad sallam ni mtume wa Mungu subhanahu wa ta'ala, na kuamini pia kuwa ni mtume wa mwisho, na ametumilizwa Mtume Muhammad kwa binadamu na majini, bal wa arsalnaka ila rahmatan kwa viumbe wote. Ulama wasema hata malaika mtume ametumilizwa hata kwa malaika. Uamini kwa mtume ametumilizwa kwa viumbe wote, na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Mtu aseme mimi ndio Uislamu, naona Uislamu na Ukristo, la, wewe ikiwa waamini Uislamu ni maana yake uamini alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fanta, alichowaletea Mtume sallam kichukueni, na ambacho amekataza muache. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni hiyo, na hii nguzo ndo asasi. Ikiwa wewe huna shahada waswali, yani nguzo ya kwanza shahada huna, lakini waswali, wafunga, waenda haji, yote haina maana. Kwanza ujenge msingi wa kwanza ni hii. Msingi wa kwanza nini? Shahada. Kisha nenda swali, fanya hija, fanya somo, itafa. Lakini ikiwa wewe jiwe la msingi ukuliweka, huwezi kuweka kitu kingine juu yake. Kwa hivyo kwanza uamini kwa hapana mola yapasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndo uje katika iqamatu sala, itai zaka wa somo Ramadhan. Ya pili, iqamatu sala, kusimamisha swala ni nguzo ya pili katika Uislamu, na ni nguzo ambayo kwamba tuseme swala ndo ibada bora zaidi katika ibada ambazo zafanya kimwili. Ibada, kuna ibada za mwili, sio? Na kuna ibada za moyo kama khashia, tawadhu, taqwa, ni ibada ambayo kwamba wapi? Moyoni. Na kuna ibada za mwili ambapo kwamba swala, hija ni ibada ambayo kwamba yani wafanya na mwili wako. Kwa hivyo ibada zote za mwili, ibada bora ni ibada gani? Swala ndio afdal ya ibada badania. Tutakuja kueleza mbele swala na mambo yake mengine. Almuhim, iqamatu swala maana yake kusimamisha swala vile inavyotakaniwa. Hujaambiwa swali, iqamatu swala maana yake wewe mulazama, istimrar katika swala. Maana ya kwanza kwa wewe wadumu katika swala. Mungu akisema swala, alladhina yuqimuna salata, ambapo kwamba kusimamisha swala ni maana yake wewe udumu katika swala, waswali daima. Maana ya pili, usimamishe swala vile inavyotakikaniwa kwa sharti zake, kwa nguzo zake, yani vile anavyotaka Allah Subhanahu wa ta'ala. Usiswali unavyotaka wewe, swali inavyotakana Allah Subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha kuswali. Nguzo ya tatu, itau zaka, kutoa zaka. Zaka kwa lugha ya Kiarabu yani ni kitu kukua na yani kitu kimezidi. Utaona kwa sababu wewe ukitoa mali yako yatazidi. Na zaka pia kwa Kiarabu maanisha kutakasa, kusafisha. Utaona kad aflaha man zakkaha, kwa mtu amefaulu kwamba ameutakasa moyo wake, hauna kibri, hauna hasad. Kwa hivyo zaka ina maana ya kuzidisha na ina maana ya kusafisha. Kwa hivyo mali yako unapotoa zaka, mali yako yaongezeka, na pia unapotoa zaka mali yako yasafishika. Kama una haramu haramu, una dhambi dhambi, makosa makosa umfanya ile mali yako. Lakini haimaanishi uende uibe pesa kisha sema mimi natoa zaka tasafisha mali yangu, la. Imeingia shubha pengine bahati mbaya katika mali yako, ukitoa zaka ita khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua katika mali yao sadaka kwamba itawatakasa wao nafsi zao na itawasafisha wao. Kwa hivyo ya tatu ni zaka, pia tutaelezea inshallah, yote hii itakuja baadaye katika mlango wa zaka, itakuja tutaeleza kwa upana.
Katika sheria zaka ni mali hasa ambayo kwamba yatolewa wakati hasa kwa nia hasa, yani mali si mali yote tola zaka. Nguo hazitolewi zaka. Yani si wanyama wote wanatola zaka, ni mbuzi, ng'ombe, ngamia. Yani si kila kitu tola zaka. Kuna mali hasa ambayo sheria imeweka hii na zaka. Waweza kuwa na chupa zako za maji, yani ile chupa haitolewi kuwa ni zaka ya chupa, lakini imekuwa ni biashara, utatoa zaka ya biashara. Kwa hivyo tutakuja kueleza inshallah wakati wake. Wasomo Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba waja mara moja katika mwaka. Tutaeleza pia inshallah ikija wakati wake, somo ni vipi, imefaradhiwa lini. Swala imefaradhiwa wakati wa Isra na Mi'raj. Ulama wasema kabla Mtume kugura kwenda Madina kwa mwaka. Wengine wasema kabla kwa miaka miwili mitatu, lakini zaidi wasema kabla ya mwaka. Mtume alipokwenda Isra na Mi'raj alipewa ibada gani? Ya swala. Saum na zaka zimefaradhishwa baada ya Mtume kuja Madina mwaka wa pili mwezi wa Shaaban. Ndio saum na zaka. Zaka imekuja kabla, lakini kuwa applied kwa sababu zile sheria zikija taratibu taratibu, kuwa yatumika na kueleza ahkamu zake zaidi imekuja mwaka wa pili wa Hijra mwezi wa Shaaban. Kisha ya mwisho Hajj imekuja mwaka wa 6 baada ya Hijra. Iko kauli yasema mwaka wa 5, lakini kauli ya nguvu yasema imekuja mwaka wa 6 baada ya Mtume sallam kugura kutoka Makka kwenda Madina. Na hija pia ni faradhi kwa mtu ambaye kwamba mwenye uwezo, inshallah tutaeleza ikifika wakati wake kwa upana zaidi. Leo ni tuzungumza tu, yani mtunzi wa kitabu ameanza kueleza mambo kwamba tutayazungumza kwenye hichi kitabu. Kwa sababu hichi kitabu kitazungumza swala, kitazungumza saum, kitazungumza zaka, kitazungumza haji. Kwa hivyo yeye ametanguliza kwa haya mambo ndio utakuja kuyasoma katika kitabu hichi. Kwa hivyo hatuwezi kwenda chini kwa sababu atakuja mbeleni inshallah. Faslu ya pili ambayo kwamba yafuatia asema arkanul iman. Kama tulivyosema katika arkanul Islam, nguzo ni kitu cha muhimu, na vile vile katika iman, nguzo za iman ni nguzo, ni sehemu ya kitu ambapo kwamba haipatikani kile kitu mpaka kile kitu kitimie. Nazo ni sita. Arkanul iman sita hizi ni katika masala ya aqida. Sisi tusoma fiqh, lakini ametaja tu kama istitrad. Tutaeleza kwa sababu haiji tena mbele haya. Haya iman haiji tena mbele. Lakini Islam haya yatakuja tena mbele. Haya iman ni hapa hapa. Mtu ukisoma kwenye kitabu chengine, lakini kwenye fiqh utatajiwa tu majina yake. Nguzo za iman ni sita. Ya kwanza antu'mina billah. Maana al-iman billah, kwanza yani usadikishe, yani ufanye kweli yale unayoyapa. Iman maana yake ni kuyakubali kuwa ni ya kweli yale unaoambiwa wewe. Katika sheria ni moyo wako kukubali na kusalimisha kwa yale ambayo kwamba yamekuja kutoka dini ya Mtume sallam, yani yajulikana kwa dharura. Kwa mfano, watu wote wajua kuwa katika dini ya Mtume Muhammad Qur'ani ndio kitabu chake. Kwa hivyo wewe lazima uwe na imani kwa Qur'ani kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote wafahamu kwa katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mtume wa mwisho. Kwa hivyo haya ni mambo kwamba maalum min ad-dini bidharura, watu wote wajua wafahamu. Iman usadikishe kwa haya mambo yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo nguzo ya kwanza antumina billah, umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumwamini Allah, kwa uamini kwa Allah yuko. Na siku hizi kuna aqida potofu, ilhad, atheist. Mtu akwambia sisi hakuna Mungu, kila mtu amekuja, kila mtu atakwenda hivyo hivyo. Yani iko western hapa pia athari zake zimeanza kufika kwa mtu aona everything ime happen by nature. Watu wamekuja wakazaliwa wakayafaa wakaenda wengine wenyewe tu, yani kichwa fanyika chenyewe. Yani ni kama mimi nikwambie hapa ilikuwa hakuna chupa, kisha nikwambie hii chupa imekuja yenyewe hapo, utaamini? Ama hapa ilikuwa hakuna alama yote, haikuchorwa kitu. Mimi nikwambia kisha uje uone alama imechorwa kalamu hapa, kisha nikwambia ile imejichora yenyewe pale, utaamini? Kwa hivyo dalili kubwa kuwa Mungu yuko ni kuwa chochote kinachofanyika lazima kwa yule aliyotenda kile kitendo. Ikipatikana fi'li lazima kuna fa'il, yani ikipatikana kitendo lazima kuna aliyotenda kile. Kwa hivyo ikiwa kuna watu lazima kuna waliowaleta hawa watu. Ikiwa kuna mbingu kuna ardhi lazima kuna walioumba hizi mbingu na ardhi. Ndio dalili tosha kwa Allah yuko. Kisha uamini kwa huyu Allah ni yeye peke yake, hana mshirika wake. Ingekuwa Allah wako wawili, ingekuwa huyu ataka usiku, huyu ataka mchana. Ingekuwa sasa kuna upinzani siasa. Huyu ataka mvua, huyu ataka jua. Kwa hivyo wa ilahukum ilahun wahid.
Mola wetu ni Mola moja peke yake ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo, hakuzaliwa, wala hana mwisho, wala hakuoa, lam yalid wala yulad wala yakun lahu, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana ambaye kwamba ni kufu na yeye ama mshirika na yeye katika umulku wake na ufalme wake katika ardhi kama hii na katika ulimwengu wote kama huu. Kwa hivyo uamini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu, ni katika arkanul imani. Kwa hiyo humwamini Mungu huna imani. Na katika iman uamini sifa za Mungu ambao kwamba ni wajibu, ziko 20. Mtu siwezi kueleza hapa, si wakati wake, lakini kusoma aqida utajua kuna sifa ambazo kwamba ni wajibu kwa Mungu 20, lazima Muislamu azijue. Lazima ujue kwa Mungu yuko, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hafanani na laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Yani sifa 20 ambazo kwamba ni wajibu kwa Mungu. Ukisikia kuna darasa ya aqida utasoma hapo utapata faida. Kisha kuna sifa 20 ambazo kwamba haziwezekani kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mungu hawezi kuwa na sifa hizo. Kama mfano kwa Mungu ni jahili, haiwezekani. Kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufa, haiwezekani. Kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiziwi, haiwezekani. Kwa Mungu haoni. Yani sifa ambazo kwamba haufai kuzinasibisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna sifa moja hapo kwamba ni jaiz, ambapo kwamba fi'lu kullu mumkinin wa tarkihi. Yani Mungu aweza kufanya anachokitaka, aweza kuacha. Akiamua atafanya, atafanya, akiamua hafanyi, hafanyi. Kisha nguzo ya pili katika arkanul iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi, kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hakuna mtu kusema malaika kadhaa. Ha? La ya'lamu junuda rabbika illa, hakuna mtu anajua jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni yeye, malaika wake ndio ajua. Lakini sisi tuambiwa tujue malaika 10 ala aqalli. Ujue Jibril wa wahi, ujue Raqib na Atid wa kuandikia thawabu na madhambi, ujue Munkar na Nakir kaburini watano, ujue Israfil wenye kupiga siku ya kiyama, kupiga aitwaje tarumbeta wala parapanda, alafu ujue Mikail mwenye kushikisha mvua, ujue Israil usimsahau mwenye kutoa roho, ujue Malik wapi motoni, na Ridwan wa askari wapi. Hawa ndio malaika ambao lazima waweka Muislamu, wale wengine si lazima kuwajua. Na malaika ni viumbe kwamba hawa la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna. Pia uamini kwa malaika hawafanyi maasi, hawaoani, hawazani. Wao ni Mungu mwenyewe kiwaumba kun. Na wewe ikutoshe kwa idadi ya Mungu, idadi yake kuwa huwezi kujua. Mungu yasemekana kuwa Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur yasemekana kuwa malaika 70,000 kila siku wazunguka. Na kila siku waja malaika, wakiondoka wale waja malaika wengine, tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala aumbe ulimwengu. Kwa hivyo huwezi kujua malaika wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wangapi. Nguzo ya tatu, wa kutubihi, uamini vitabu ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amevileta. Vitabu pia ni vingi, lakini sisi ambao kwamba tufaa kujua wajib ni vitabu vinne. Allah ameteremsha vitabu vingi, semekana suhuf 50 zilimteremkia Shith mtoto wa Adam. Adam aliteremkiwa na 10. Yani zimekuja riwaya, lakini ambavyo lazima ujue ni vitabu vingapi? Vinne. Ya kwanza ujue Zabur ya Daud, Nabii Allah Daud, ujue Injil ya Nabii Isa, Taurat ya Nabii Musa na Qur'an ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti ya Qur'an na zile nyingine, Qur'an ni lazima uamini kuwa iko na vile ilivyo ndivyo ilivyo letwa na Mtume Muhammad sallallahu mpaka sasa. Kwa sababu Mungu ametukua ahadi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa Qur'ani haiwezi kubadilishwa, lakini Injil, Taurat, Zabur wewe utaamini kuwa kuna vitabu viliteremshwa na Mungu vaitwa Injil, Zabur, Taurat, lakini hauna hakika kuwa kimebadilishwa ama. Kwa hivyo si lazima uamini madhumuni yaliyoko pale sasa, kwa sababu pengine vimebadilishwa, lakini ni uamini kwa jumla kuwa kuna vitabu viliteremshwa Zabur, Taurat na Injil. Lakini Qur'ani ni uamini kwa Qur'ani vile ilivyo, hakuna hata harufi moja makosa. Kisha uamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitume kuna rusul na kuna anbiya. Anbiya, nabii ni mtume ambaye kwamba Allah amemtuma lakini hakumlazimisha kufikisha ujumbe, yani hakupawa jukumu la kufikisha ujumbe. Hawa ni wingi sana, semekana 124,000. Lakini rusul hawa ni wana cheo zaidi, yani wao wamepawa ujumbe na wakaambiwa wafikishe ule, wamepewa jukumu la kufikisha ujumbe. Hawa rusul wamekuwa idadi yao ni 313, katika riwaya nyingine sema 315, lakini riwaya mashuhuri ambayo kama inajulikana sana ni 313. Katika hawa 25 wametajwa katika Qur'an, ambao ni Nabii Allah Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shuaib, Musa, Harun, Alyasa, Daud, Suleiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Uzair, Isa, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wasema kuna Dhulkifli, wengine wasema la, Dhulkifli ni jina lingine la Ilyas au jina lingine la Zakaria. Kwa hivyo almuhimu waliotajwa katika Qur'ani ni watano peke yake, 25 peke yake. Katika hao 25 kuna watano ambao kwamba wana cheo zaidi, ambao ni ulul azmi min ar-rusul, ambao kwamba daraja yao ni zaidi kuliko wengine. Wa kwanza wao kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba 2 Nabii Ibrahim, yani katika mitume ubora wao namba 1 ni Sayyidina Muhammad, wa pili Sayyidina Ibrahim, wa tatu Sayyidina Musa, wa nne Sayyidina Isa, wa tano Sayyidina Nuh alayhi salam. Hivi yani ukitaka kujua nabii gani bora, tilka rusulu faddalna ba'dahum, mitume Allah Subhanahu wa ta'ala kila mmoja ampa daraja tofauti. Kwa hivyo namba 1 Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namba 2 Nabii Ibrahim, 3 Musa, 4 Isa, 5 Nabii Allah Nuh. Hawa wameitwa ulul azmi kwa sababu walikuwa wamepata mitihani mingi, wakawa na subra katika mitihani yao walikuwa nao. Kwa hivyo ni wajibu uamini, na uamini pia ni wajibu uamini kuwa Mtume Muhammad ndio bora kuliko wote. Kisha uamini bil yawmil akhir, nguzo ya tano, uamini kuwa kuna siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni ipi? Siku ambayo kwamba tutaregeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanyiwa hisabu. Mungu asema katika Qur'ani, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Je, mumedhania kuwa sisi tumewaumba nyinyi yani basi tu mule mulale muane muzaane kisha hakuna tena hisabu, hamuregei mbele ya Mungu? La, kuna yaumul akhir, kila mtu atarudi mbele ya Mola wake. Hata wanyama watarudisha mbele ya Mola, watalipizwa kisasi waliodhulumu mwenzake, kisha ataambiwa kunu turaba. Na sisi kuna hisabu, ima hisab inna alaina hisab, yani binadamu kila mmoja atasongesha mbele yake, kullu yati yawm alqiyamati farda, atakuja mbele ya Mola yake peke yake, aulizwe umfanya nini, kila kilichokifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Ukifanya jema hata kama kiasi ya tembe utaiona mbele ya Mungu, na ukifanya baya utaliona mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdaran, ma amilat min khairin muhdaran ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan. Yani siku ya kiyama, siku kila mtu ataona alichokifanya katika ardhi, ataonyesha kwenye flat screen, ile uliona ulifanya kufanya. Ukinapona yani utatamani kuwa ulikaa mbali na lile jambo mlolifanya. Khairi na baya utaonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii pia katika mambo kwamba kuna watu siku hizi wakataa, mtu akwambia mtu akifa basi. Sisi tuamini Waislamu hata Wakristo waamini kuna life after death. Wakristo pia waamini na Mayahudi wote waamini kuna life after, lakini wale ambao kwamba hawafuati dini kabisa ndio waona ukizikwa basi kwisha. Lakini sisi tuambiwa kwenye sura Yasin mwisho ya kuonyesha watu washangaa, asema qul yuhyiha alladhi qabla yake. Yani vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataregesha mtu? Utakufa, utamalizika kaburini, utakuwa mifupa, utaregeshwa vipi? Vile vile alivyokuumba mwanzo ulikuwa huna chochote, wewe mwanzo ulikuwa kitu. Sasa amekuumba kutoka nothing, umeumbwa umeletwa. Sasa vile vile aweza kukuregesha mtu. Yani vigumu zaidi ni kuanzisha ama kuregesha. Kuanzisha. Sasa ikiwa Mungu ameweza kukuumba wewe, ulikuwa si kitu, akakuleta ukawa kitu, kisha ukimalizika, kazi rahisi kuregesha. Kazi ngumu ni kuanzisha kile kitu. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Ata Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amezifanya, ameziumba, amezileta mwanzo, ndo ataziregesha katika uhai. Kwa hivyo ni wajibu Muislamu kuamini. Ukisema wewe huamini kwa kuna akhira, utakuwa imani yako haijatimia bado, bado si Muislamu. Lazima uamini kuna yaumul akhir. Na hii ikiwa kweli watu waamini, maanake wengine tuamini na mdomo. Ikiwa mtu yuamini kweli kuna siku ya hisabu, huwezi kudhulumu mtu.
Huwezi kunyang'anya haki ya mtu, lakini kwa sababu hatuna imani ama imani yetu ni dhaifu ya yaumul akhir, ndio ikawa wadhulumu mtu, waiba haki ya mtu, wafanya vitu sababu hujui kama kuna akhira itakuja hesabu, wasubiriwa min Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mwisho katika nguzo za iman, kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Kuwa uamini kwa chochote ambacho kwamba chatokea ni kwa uwezo wa nani, iwe ni khairi iwe ni shari. Na uamini kuwa lau, katika hadithi Mtume asema, lau watu walimwengu wote, majini, mabinadamu, malaika wote wakataka kukupa wewe shilingi, yani kunufaisha wewe kwa shilingi moja tu, na Mungu akawa hataki, hupati hiyo shilingi. Yani ikiwa watu wote, viumbe wote vimeamua tumpe Ustadh Salim hapa, tumpe yeye uongozi wa kitu fulani, na Mungu akawa haliwi, na lau Mungu akataka kumpa kisha watu wote wakawa kupinga, itakuwa ipi? Ya Mungu. Uamini kuwa hakuna hata jani kwenye mti halianguki isipokuwa kwa nini? Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona mtu, mbona ingekuwa hivi, mbona nyesha hivi, yani yuwapinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana taslim. Imam Haddad asema la yakthur hammuk ma qaddir yakun, usiwe na hamu nyingi, kile kilichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa vile vile. Kwa hiyo mbona ingekuwa hivi, afadhali angeza siku fulani, afadhali angekuja siku fulani, afadhali ingekuwa hivi. Ile anavyojalia Mungu ndo yajua vizuri kuliko unavyojua wewe. Kwa hivyo ni lazima nguzo sita mtu awe na imani nazo zote sita kwa jumla, na zaidi haya yaelezwa katika ilmu al-aqida au ilmu at-tauhid kwa lugha nyingine. Ya mwisho, fasli ya mwisho tutakazungumzia leo ni maana la ilaha illa Allah. Ni kwa tunaposema maana la ilaha illa Allah tukusudia nini? Tumeeleza tayari kwa la ilaha illa Allah maana yake la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah, kuwa hakuna chenye kufaa kuabudiwa ama chenye kuabudiwa, hakuna chenye kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu wote. Na ulimwengu si ardhi, Jupiter, Sun, Moon, yani planet zote, hakuna kinachoabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vingine vote uabudu siabudu ni vabatil. Yenye kuabudiwa kwa haki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutakoma hapo inshallah taala. Kesho tutaanza kitabu tahara. Kesho tutazungumza fasuli ya kwanza itakuwa yazungumza alama za mtu kubaligh, kwa sababu wewe tunaposema lazima ufanye ibada, wewe Mungu anakuanza kushika hesabu unapokuwa wewe umebaleghe, sio? Kwa mtoto huna hesabu, lakini ukibaleghe sasa, huku kwenye kubaleghe ni alama gani utajua mimi nimebaleghe? Ni vitu gani vyenye kuonyesha kwa wewe mabaleghe, kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kisha baada hapo tutazungumza sharti zenye mtu katika kutamba huruhusiwa jitambe na maji, na huruhusiwa pia utumie jiwe ama chote kikavu. Sasa ni vitu gani, sharti gani ukiwa nazo waruhusiwa wewe kujitamba na mawe ama chote ambacho kama ni kikavu. Kisha baada hapo Mungu akitupa nafasi pia tutazungumza faradhi za udhu. Kesho tutazungumza masala hayo, tutaanza kitabu tahara. Tutakoma hapo ikiwa kuna, sidhani kama kuna swali leo ya kwanza, lakini kama iko swali yote, hata kama si katika darasa tulilozungumza, hata kama ni kuhusu yani hii darasa kwa jumla, yani kozi yenyewe kwa jumla, mtu anaweza kuuliza. Na nasiha yangu hii si mawaidha. Mawaidha mtu anaenda msikitini akasikiza akatoka, sio? Hii ni darasa, ni kama uko class. Mtu akiweza abebe notebook, bebe na kalamu, kwa sababu huwezi kusema kila kitu utahifadhi kwenye kichwa chako. Silazimishe, lakini kwa faida yako. Ubebe kitabu, notebook, utapata faida mbili tatu, ukiziandika itakuwa sahali baadaye uende uzipitie. Lakini ukisema kila kitu utahifadhi, wenyewe Waarabu wasema ma hufidha farra, chenye kuhifadhiwa hukimbia baadaye. Lakini ma kutiba qarra, chenye kuandikwa hutua. Na kuandika ni njia nzuri ya kuthibitisha information yako. Kwa hivyo mtu akiweza abebe notebook awe ataandika. Na pia nasiha nyingine, advice nyingine, ukishasikiza, mfano umesikiza leo darsa, umeandika faida nyingi, ukitoka andika khulasa, yani brief summary yale ulioelewa, itakufaa wewe. Na inshallah kila siku katika wiki tutakuwa na siku moja ya kuuliza maswali. Si kila mtu ambaye ataka, sitaki mtu akimbia kusema kuna maswali hapa. Na maswali pia si hayawi Kiarabu. Mimi sitaki mtu ajue Kiarabu, nataka mtu awe ameelewa.
Unijibu Kiswahili, unijibu Kizungu, almuhimu umeelewa. Ukiweza kujibu Kiarabu fabiha au la zaidi, lakini muhimu kwa uelewe. Kila wiki mara moja kutakuwa, kwa sababu tuhakikishe kwa ile tunasoma chaeleweka. Alafu na mwisho pia tutakuwa siku, yani siku ya mwisho au kabla ya mwisho tutakuwa na aidha iwe ni mtihani mdogo kwa lugha yoyote itakayokuwa mtu atakaotaka, lakini yule ambaye atakuwa ameandika zile summary hana haja mtihani, tampa shahada bila kufanya mtihani. Lakini ikiwa hutoandika zile khulasa siku ya mwisho, ikiwa wataka shahada, ikiwa wataka shahada si lazima, ikiwa wataka, kwa sababu hii ni amana na hii shahada kadri ya ile ilmu alwajib peke yake tulivyosema. Inshallah taala Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Kuna swali lolote? Naam.
Swali muhimu.
Naam.
Labda swali.
Naam.
Kuna hawa zetu wengine kuhusu hii aqsam tauhid,
Naam.
yani vipi, yani katika hiyo, yani aqsam tauhid ipo ama ni katika anua za bid'a ama ni katika vitu ambavyo.
Naam, swali la pili.
La pili kuhusu mtihani, unajua wengine yani kufanya mtihani itakuwa ni siku zote kuja utapata kufanya mtihani ama kuna wengine.
Hawezi kuja siku zote. Sasa alhamdulillah Mungu ametuwekea yani njia za usahali ziko nyingi. Ikiwa mtu amekosa siku moja au siku mbili hata wiki, mfano kwa dharura yote umekosa, hizi darasa zote inshallah Mungu akiwezesha zote zitakuwa ziko kwa YouTube. Mtu aweza kuingia kwa internet akafungua YouTube akaangalia dakika 40 tu darasa, akaangalia kisha akaja akawa kwa mtihani ama akawa samara akaandika. Yani si lazima kama hata pengine wajua mtu leo hakuja ama atakuja baada ya wiki, waweza kumwambia aje kwa sababu zote zitakuwa ziko, aweza akaziangalia katika YouTube kisha akaendelea na pale alipofika. Haya masala ya aqida tauhid, sisi tumesema hii si elimu ya si, yani sisi hatuko katika fiqh. Tumeeleza tu kwa jumla kwa sababu yani ni katika jambo ambalo muhimu. Inshallah haya ikija siku tukifanya darasa ya aqida hasa tutaeleza zaidi inshallah. Mpaka hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran jazila.